Dakika 90 zimekamilika. Ipi tathmini yako kwenye mchezo huu?
No, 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 no. Wait, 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 wait. Let's be organized, okay?
Dakika 90 zimekamilika za mchezo dhidi ya Yanga. Ipi tathmini yako kwenye mchezo huu?
Usiende speed speed. Najua unaelewa Swahili yako sio yenyu kama tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja, lakini game imekuwa nzuri, game imekuwa nzuri. Siwezi sema ati game imekuwa vibaya, lakini wachezaji wamejitahidi kuchezea kwenye instructions. Game imekuwa nzuri.
Lakini hamkuonekana kutengeneza nafasi nyingi ili hali mko nyumbani, kama mlikuwa mnatafuta sare.
Kwa mchezo wa mpira hakuna hata uko ugenini, hakuna ati wakati kwa mfumo wa ligi hakuna ati uko nyumbani unafunga unachukua pointi tatu, lakini kitu kimoja tu ni kutafuta namna unaweza kupata matokeo mazuri na kuchukua point. Ndio.
Kwa hiyo umeridhishwa na matokeo haya ya sare nyumbani?
That one is it's a secret, but to me what I can say, we thank God that we have got a goal.
Yeah, wachezaji watano kwenye kikosi cha kwanza ambao waliosajiliwa wameanza. Kwa nini uliwapa nafasi hao wote na nini ambacho umekiona mpaka game inamalizika?
Hiyo ni kitu rahisi, kila mtu ameona kazi yao. Sio kazi yao imekuwa sio mbaya, wamekuwa na kazi nzuri, tena wametupa matokeo.
Mbeya City kwenye msimamo wa ligi bado wako wanasuasua, labda pengine mikakati yenu ni ipi sasa?
Tuko mbali tena tuko nyuma, lakini tunaweza kupambana. Tunaweza kupambana kutoka chini huko na kupanda juu. Tunaweza.